Leta mahitaji kama nilivyozoea desturi ya kuleta kwenye familia yangu. Akaniambia mbona hichi hakipo?
Tena kwa sauti sawa sawa.
Yaani hapo ni ugomvi, lakini ugomvi mimi niliamua kuhepa.
Kuhepa mzee.
Nilipomaliza nikaona amejiandaa, akaja ibadani. Ndio siku hiyo hiyo tukaona tatizo.
Ndio siku hiyo nikamkamata hapa. Nikamwambia naandika pabaya. Leo shida yako namaliza hapa. Hilo tatizo lako leo limeonekana. Shemeji yako, mke mwenzako anayekulaani, na mtumia radi za moto. Na hivi kuna mtu anaelewa kweli? Hebu sema moto unakwenda. Alichotegemea kwako hakita. Yeyote, sema yeyote. Awe mke mwenza, awe shemeji mtu, awe rafiki mtu, anayelaani. Kuna mtu kila pakikucha anasema Yosefu kufa. Kila pakikucha dhoofika. Kila pakikucha kuku wafe. Kila pakikucha mikono yako ilaaniwe. Biblia imeweka wazi. Yaani kila itwapo la anakulaani, na ile unalaaniwa kwa lengo la kudhoofishwa. Kudhoofishwa maana yake mtu akitaka kukupiga anakudhoofisha. Unakosa nguvu. Mmoja wapo anakunyang'anya uchumi, anakunyang'anya nguvu, anakunyang'anya sauti. Ni rahisi kupigwa kwa wakati ukikamatwa pale ukawekwa pale Central. Jamani nisameheni. Kaka, niko chini ya miguu yako. Nataka nikutamkie ujasiri. Nataka nikutamkie power. Yeyote atakaye kunyokea kukulaani, sura yako imdondoshe, sauti yako imdondoshe, ardhi yako iwe moto, ardhi yako iwe moto. Anayelaani mke wako alaaniwe yeye. Aliyemtamkia awe wa magonjwa, natamka magonjwa yamrudie yeye. Natukia nikitamka mtu amekaa tu kwenye koti kama kisembete. Ngoja nikuache uende. Mwambie mwenzako pokea baraka. Kila neno uliolaaniwa inang'olewa kwenye madhabahu. Sema fire. Ehe.
Yaani baba, anzia siku ulipoongea naye pale.
Nilipotamka hapo mambo. Hebu niambie mambo yamebadilika? Nasikia kuna kitu nimeachilia. Mambo yamebadilika mzee. Kwa sasa hivi una amani kwanza mzee.
Yaani nisubutu kusema sasa hivi hali imerudi, yuko kwenye 99%.
Hivi wewe ni mnafiki. Hayo makofi ni ya kwako. Eti mama Baraka, hebu mtu ni mchoyo wa sadaka, mchoyo wa kushuhudia, mchoyo hata basi na makofi tu. Yaani kuna mtu sasa hivi amesikia anasema, teshi yeye. Unapofurahia mambo ya wenzako, unapofurahia shida za wenzako, na una shida kama hiyo, unasema naita upako huu hame kwangu. Angalia mtu amekaa pee. Natamka kwa ushuhuda huu ihame kwako. Natamka kwa ushuhuda huu ihame kwako. Sema ya. Leo nataka maadui zako wakachungulia maisha yako hivi. Wakachungulia hivi. Yaani pale kwako nataka niamuru vitu vichipuke. Mume wako nyota yako ionekane nchi za Natamka one afya yako usiku na mchana. Natamka one unanawiri usiku na mchana. Kila aliyechimba kaburi ya kuweke wewe, natamka atangulie yeye, na asipotangulia Bwana apite kwenye matatizo mpaka yule Mungu. Na wachanganya maadui zako, na wachanganya maadui zako, wasione utakapopita, wasione riziki zako zitatokea wapi, wasione mume wako atatokea wapi, wasione mtoto wako atafauluje, wasione utabebaje mimba, wasikie tu tayari una mimba, wasijue kaka yako amechipukaje, wasione mdogo wake anaolewaje. Ninatabiri kinabii na kuwa, natabiri kinabii na kuwa. Kila aliyekutupia roho ya magonjwa, hiyo chumba leo inawaka moto. Nyumbani kwako kumelalika leo. Hiyo chumba chako kitakuwa chumba cha amani. Natabiri uzao wako si wa laana, uzao wako ni wa baraka. Familia ya baba yako ni ya baraka. Familia yako sio walevi, sio waizi, sio matapeli. Ni familia iliyobarikiwa, ni familia yenye heshima, ni matajiri, ni watumishi wa Bwana, ni makuhani, ni mawaziri, ni madiwani, ni wenyekiti wa vijiji, ni mabalozi, ni mawaziri. Pokea, shika tumbo lako linabarikiwa, shika tumbo lako linabarikiwa. Rapapapa robo saka. Kila aliyelaani ardhi ya wazazi wako akasema itachipuka jambo la baraka, natamka nyumba ikachipuke, natamka wafanyakazi wachipuke, natamka wasomi wachipuke, natamka nyumba za baraka zichipuke. Aliyetega roho ya ajali kwa mume wako, aliyenena roho ya laana kwa mume wako, kwa mke wako, nategua hizo ajali na roho ya mauti. Jesus. Sikia, haya maneno yataenda hivi. Haya maneno yatakuwa juu yako.
Amen.
Waliongea kwa maneno, nami naongea kwa maneno. Kuna mtu katika anga aliyopo analaaniwa sana, na kuna mtu anamuumiza moyo. Kila akimkumbuka mtu huyu moyo unaumia, kila akimkumbuka mtu moyo unapasuka, na hajajua kwa nini. Fedha inawatenganisha. Huyu mtu ana mganga, huyu mtu anabeba madhabahu ya laana, huyu mtu anakera watu, huyu mtu amekuwa sababu ya kuzuia maendeleo ya watu wengine. Nyanyua mikono yako juu. Nikiwa naongea hivi hapa, na washusha wote waliokushusha na kupandisha leo.
Yeah.
Sema amina kwa nguvu, na kupandisha leo.
Amen.
Kila aliyekuweka kwenye makaburi, nafungua hayo makaburi leo.
Amen. Amen.
Kila aliyekuweka kwenye chumba cha giza, naondoa hilo giza leo.
Amen. Amen.
Natamka mume wako sahi aje, olewa kwa shujaa mzuri, pata watu sahi kuanzia leo.
Amen. Yeah. Amen.
Piga Yesu makofi kama unaamini maneno haya yanakuwa juu yako. Kila laana inafutwa.
Amina.
Kaa chini, kaa chini tu. Hakuna atakayelaani biashara yako.
Amen.
Hata wakienda kwa waganga, mafuta nilionayo itakuwa juu ya biashara yako. Na kwenda kusimamisha bango la Alfa na Omega.
Hallelujah.
Maana yake ni nguvu ya kwanza na nguvu ya kumaliza. Atakayeenda kwa mganga aloge biashara yako, azuie wateja wako, Alfa na Omega ihame nyumbani kwako, mafuta ihame nyumbani kwako. Na waandikia wewe uguswi, wewe ni mtu hatari sana.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Niliwahi kwenda mahali, niko na mtu ambaye anaonekana hafai, sema hafai.
Fire.
Nimealikwa, nikafika pale, nikafika getini, wakasema wanaingia kwa kadi, wanaingia kwa namba. Kwa hiyo nilipokuwa naingia, akaambiwa Yesu, wewe rudi, wewe rudi, kwanza unafaa miguu, wewe ni mchafu nini? Wewe hufai. Nikamwambia wewe unamjua nani? Niko naye. Asema mkuu, mkuu, mkuu uko naye? Niko naye. Nikasema mimi ndio kadi. Ukiniona mimi ndio umeona kadi.
Yes.
Mwacha apite.
Amen.
Basi pita, pita, pita. Na kwa hivi kuna watu watafanikiwa, kuna watu watapita, kuna watu watainuka, sio kwa sababu yao, ila Baba wa kiroho yupo, anatamka vitu watapita. Hata kama una maisha namna gani, mbingu inatangaza kuhani akitamka ametamka. Unasemaje? Waisraeli hawakufaa, lakini walipopita mbele ya bahari ya Shamu, Musa akasema, Mungu, bahari inatuzuia. Mungu akasema, mtumishi wangu nini? Nini? Akasema, Mungu, nataka nipite niende kwenye nchi ambayo uliniahidi. Mungu akamwambia Musa, usilie, najua kuna watu wengi wako nyuma yako, Na kila anayeamini tunavuka nao, tunavuka nao. Kila ugonjwa aliokutamkia unaacha hapa, kila teso aliyokutamkia unaacha hapa.
Amen.
Niliwahi kumwambia Mungu kwenye familia niliyopo, kwenye boma niliyopo, wallahi Mungu asiende mtu jehanamu. Jehanamu ni shetani ameandaliwa. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, umenena kweli. Nikasema hata kama Mungu hawajui, yaani hata kama kwenu kuna walevi, walevi wa mwisho, mwambie Mungu niko hapa.
Yes.
Niko hapa Mungu.
Amen.
Niko hapa kwa mafuta ya madhabahu ile. Niko hapa kuhani wako.
Amen. Yes.
Ninakataa ndugu zangu hawatakufa bila kuokoka.
Amina.
Ninakataa mama yangu hatakufa bila kuokoka.
Amen.
Ninakataa kakaangu hatakufa mpaka ameweka historia kwenye familia. Ninakataa sitakufa mpaka nimeweka historia kwenye familia.
Amina.
Nakuambia Mungu anaheshimu kauli ya mtumishi.
Amen.
Unasema kamuulize Ibrahim. Mungu anamwambia watoto wako wataenda utumwani miaka 400. Baada ya miaka 400 nitawakumbuka. Kasome kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari ule unaendelea au 3. Anamwambia Musa, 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 anamuita Musa, anamwambia nimeona mateso ya watu wanaonililia, lakini sio hivyo tu, nimekumbuka agano nililofanya na mtumishi wangu. Kuna agano kwenye madhabahu. Mungu atakumbuka hata mtu akituma mishale kwako yatamrudia yeye mara 7. Hivi kuna mtu anaelewa kweli mahali hapa?
Amina.
Yaani hata kama kuna mtu anapanga kuteketeza familia yako, yamrudie yeye mara 7.
Yes.
Wangapi leo wamekuja kuchukua nguvu?
Amen.
Sema power.
Power.
Sema power. Sema power.
Power. Power.
Nilipotangaza hivyo naombea familia ya kwetu, boma la kwetu, nikashangaa vita imenyenyukia. Wananipiga vita sawa sawa, wananichukia. Yaani wanataka hata kuniona. Nikanunua kigari la Isuzu, wakasema amenunua gari, anapitishana magari. Hamna kitu hapa, anadanganya watu huyo. Wakaniwekea mikao nikahepa. Maandiko yanasema mwenye haki huona mabaya akajificha.
Yes.
Tukionaga wanafiki wanavyotujia, tunajua nyewe mnakuja mnatafuta ninachokibeba, lakini nimeshasema na mbingu hakuna atakaye kwenda jehanamu, lazima wataokoka, lazima watabarikiwa.
Amina.
Sema fire, sema fire, sema fire.
Fire.
Watu wengine wakawa wananitambua kama mtumishi mitaani.
Fire.
Nikipita mbele nasema hamna hapa. Elisha, Elisha. Sefania angekuwa hapa. Elisha. Nani? Nikasema achana nao. Nikajitenga nao.
Amen.
Lakini kujitenga nao rohoni nawatamia.
Yes.
Hamtakufa.
Amina.
Taishi. Na wapenda mtamuona nabeba kitu cha thamani.
Amen.
Na kutamkia wanaokupiga vita wataona unabeba kitu cha thamani, watajua wewe ni nani.
Hallelujah.
Hata kama mama mkwe anasema nyoka huyo ataondoka, tunakwambia hivi, hujaja kama mwanamke, ndani yako kuna kitu Bwana ameweka.
Yes.
Wataona hicho kitu, watakapomuona Mungu wako watasarenda.
Amen.
Baada ya muda ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Sasa ngoja, ukishamwambia Mungu na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, mwachie.
Kweli.
Leo mwambie Mungu, na ijulikane kwenye hii familia ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Na ijulikane kwenye hii ndoa ya kwamba mimi ni mtumishi wako.
Amen.
Na ijulikane kwa wanaonisema vibaya ya kwamba mimi ni mtumishi wako.
Hallelujah.
Mwachie Mungu.
Amina.
Mungu anajibu, ajibu kwa moto, jibu kwa moto, ajibu kwa maji, sio kazi yako. Tulia.
Amen.
Mungu ana njia ya kujibu.
Amen.
Nilipoomba hivyo nilienda nikamlilia Mungu milimani karibu siku 7. Naombea boma la kwetu, naombea familia kwetu. Eti vita ndio inanyanyuka. Naambia Mungu sasa, Mungu ananiambia acha upumbavu. Umeomba nifanye kitu. Kuzimu inanyanyua vita. Wanaponyanyuka endelea kunisubiri. Nikaomba. Kaomba. Juzi juzi ikatokea tu msiba pale nyumbani. Wakasema, mmoja akaniambia, mchungaji hatukutegemea utakuja. Naomba nakuja, maana sababu bibi najua kinachoendelea. Nimekuja. Kakuta wamechanganyika, nikamwambia hamna, msichanganyikiwe, niko. Mimi kuhani nipo.
Amen. Amina.
Hakuna kitakachoharibika, kuhani nipo.
Hallelujah.
Nikafungua, nikasema nini kisha? Tumetengwa hii. Nikamwambia hamna kutengwa, hapa hatengwe. Mahali kuhani yupo hatengwake.
Amen.
Ninabeba Mungu atashuka hapa.
Amina.
Nikatamka neno, nikamwambia haya, njia ni hii, tufanye hivi. Hatuna namna, namna inatokea. Tukafungua milango, milango ikafunguka. Tukafanya vitu. Tuliporudi wakasema hamna kitu, wakasema amerudi shujaa.
Amen.
Lazima mtajua anabeba kitu gani.
Yes.
Niliposhinda wakasema mchungaji, neno mchungaji likaja, mchungaji pole. Mchungaji. Mchungaji. Hebu fanya hivi, nakupa unabii. Aliyekukataa awe baba yako, awe mama yako, saa inakuja atasema Mkono na istahili hongera. Nastahili hongera. Nastahili hongera. Bwana atakapokunyanyua kwa viwango, wakati unatangaza kubariki ndoa yako, na nyumba yako imeisha.
Hallelujah.
Nyumba yako imeisha. Waliosema hayawi hayawi watakuja na unafiki wao. Kwa hivyo wanasema siendagi, siendagi kwa huyo mama. Aliwahi kunitukana tukana, siendagi. Naambia wewe ni aibu kwako.
Kweli.
Kweli eh? Anapata mjumbe mmoja, nenda tu usionekane, nenda tu kafunika aibu. Kweli eh? Umenikaza moyo. Kumbe alikuwa anataka tu apate mtu akumwambia jamani jitahidi.
Kweli.
Kumbe moyo unakatika. Anakuja na kitabu, mume wangu fulani amenishauri niende tu kwa shemeji. Wewe unaenda? Kama unaona unaenda, na mimi niende tu. Wanafiki wakubwa. Siwahitaji hata. Ila baraka imekuja. Baraka itawavuta. Baraka itawavuta. Baraka itawavuta. Wamekunyima fedha zao. Saa inakuja watakuja kukukopa wewe. Saa inakuja watakuja kukukopa wewe. Naongea na mtu anayepokea. Naongea na mtu anayepokea. Hebu mtingishe mwenzako mwambie saa inakuja.
Zainab.
Baba rukiruki ovyo, siruki, ngoja nikwambie, sirukiruki ovyo. Kwanza kila mtu achukue karatasi andika tarehe ya leo. Nakupa siku 90. Jambo litatokea. Kuna simu ya baraka itaitika mahali. Kuna mtu atatafuta na mtu wake aliyesahau kwa miaka mingi. Njoo, njoo unaenda, nimekuruhusu wewe. Leo unamaliza ibada hivyo hivyo, moto moto hivyo. Right now. Right now. Right now. Kuna watu wamekata tamaa hapa. Usikate tamaa tena. Kuna kazi ya mume wako inakuja mahali. Kuna kazi ya mtoto wako inakuja mahali. Namuona mama ambaye mtoto wake atapata kazi nzuri. Na amekuwa akimwombea huyo mtoto. Atapata kazi nzuri. Naona anakuja nyumbani na mazingira yatabadilika tena. Wewe unaongea hivi unafikiri nadanganya.
Amen.
Nasema 90% mambo yamebadilika.
Kweli mambo baba amebadilika sana.
Sasa hivi mama anasema pole.
Yaani kwa ujumla pole nazipata
Pole. Pole unazipata. Na wanaume na nyinyi mnapenda kudekezwa.
kazi.
Wakubembelezwa. Ngoja nikwambie mwanangu. Mwanaume ni kama mtoto. Hebu sema kama mtoto. Mwanaume ukimwendekeza, ukimwambia oh baby pole. Kuna anasema asante Mungu na mtu. Ukiwa na sauti umesema? Anasema hivi niko na mwanaume mwenzangu. Anaanza kujiandaa kukunja ngumi. Maana wanaume huwa wanajiamini. Unajua kuna mwanaume anajiamini. Yeye anamiliki power. Mwanamke amewekewa akili. Nature. Unamsoma huyo jamaa akiwa anasema huyu namna kuchomoa hela kwenye mfuko wake. 1 2. Sasa unakuwa na sauti kama ya nani? Kandamoro sijui nani? Eti mwanangu. Baba fulani. Baba fulani. Hatuna hela ya kusaga. Umesema? Hatuna hela ya kusaga. Baba fulani. Baba baby. Baba baby. Jamani nakaa nasema hivi anayeniita ni mwanaume mwenzangu. Kwa sababu basi wewe ni mke wake anasema eh? Anataka kama siku umesema? Baba baby. Hiyo sauti. Hebu geuza sauti. Mwanaume akinguruma kama simba, maana mwanaume ni simba. Akinguruma so, unakuwa kama sungura. Umesema? Mzee, sauti sasa hivi. Na je, sungura sasa hivi inakuwaje?
Yaani kwa ujumla maisha ambayo niliyotokea nyuma yamerudi.
Yamerudi.
Yaani amani niliyo nayo.
Juzi ilibroke.
Yaani baba, mpaka hapo, mpaka ile juzi mimi niliwaza kwamba nikienda kutoa mazao iliyoko shambani, naacha simu sipatikani hewani, napotea potea kabisa.
Unapotea nyumbani.
Ndivyo kwenye akili zangu zilivyokuwa.
Mbona sana alivyovunjaga ndoa? Kumbe amelaaniwa mama huyu. Wamelaani ndoa. Lakini walipolaani ndoa hawakujua Elisha yuko kwenye anga anakuja. Musa alipoingia kwenye nchi ya Misri, waganga wa Misri waliinuka na Farao aliinuka. Lakini Musa alipoingia Misri, na Mungu wake naye aliingia Misri. Natamka na Mungu wangu leo ataingia kwenye maisha yako. Na Mungu wangu atatembea leo kwenye maisha yako.
Amen.
Nataka nimalize. Hebu saidia kumkilisha mwenzako, mwambie unaamini Mungu wa Elisha atapita.
Amen.
Hutavuka kwa niaba yako, utavuka kwa neema iliyopo. Mama, sasa hivi vipi? Hata wewe unamwonaje mume wako? Ulikuwa ukimwona unamuona kama angalia, alafu ana macho mazuri. Hebu sogea hapa. Nampenda kwa mama huyu. I said umepata mke. Haki ya Mungu. Sema basi, eh? Unasema uongo?
Namkubali sana sana.
Unamkubali? Haki ya Mungu kaumbwa kaumbika. Sogeeni basi hapa. Unaona sura ile aliona mama? Haki ya Mungu ni nzuri. Lakini ngoja hiyo roho imvae. Mbona sura ana sura nzuri jamani? Okay, mama, hebu niambie sasa hivi mambo yamebadilika kweli?
Tunashukuru
Uko vizuri. Kuni magunia sasa hivi haipo. Kilia. Si bwana, Mungu ngoja shida watu ngoja na watu wanashika kamata sadaka yako. Mimi leo siombi. Si umeshabarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Sikiliza, ngoja niseme, hata jana nilikuwa na wazo usiku saa 7. Mungu akaniambia. Nikamwambia Mungu, sasa Mungu, kuna watu wanatendewa wanaogopa. Akaniambia ni upumbavu. Wewe nikisema sungura, nikisema nini? Mungu akikutendea sema. Sema nilikuwa na kitu fulani na kimepona. Sasa kwa Mungu unaogopa kusema, wakati ukienda kule kwa daktari anakuambia nyang'anyua. Je, ungekufa? Ukifa tena tukifika tu na aibu. Haya, peleka tupia kule. Sasa Mungu amekutendea, unaogopa kusema jamani, nimepona. Unaogopa nini? Je, ungekufa? Sasa mimi nachukia watu wanaotendewa. Mimi nilimtega siku moja Mama Nancy, sijui kama leo yupo. Mama Nancy siku moja alitendewa kitu. Akasema, tulikuwa pale chini, akasema, baba, mimi nikiongea hapa kuna maripota watafikisha saa yote, lakini nimesema siogopi. Wacha niseme wakaseme mitaani. Nimetendewa 1 2 3. Yule mama tangu wakati huo akafungua madhabahu, watu wakawa waogopi kusema. Lakini miaka nyuma, fulana ananiona. Nimekuja kutoa sadaka ya shukrani. Yaani Bwana ameniponya, naomba nisiseme. Yesu akawaambia, wameponywa 10, yule wameponywa 10, kenda wako wapi? Kushuhudia kwa furaha na kwa uwazi ni baraka.
Amen.
Sema ni baraka.
Baraka.
Mama, vipi? Sungura sasa hivi anakamatika.
Baba, sina shida.
Mambo kilia. Hata hiyo kicheko kimeonyesha kwamba sasa kuna uhai. Hata hasira sasa hivi haipo. Sema hebu angalia. Sasa hii ndio ingevunjika tungesemaje? Huyu mama ana akili, sijui anakosa nini, kumbe ameshalaani, ndio laana. Ukishalaaniwa unadhoofika.
Kweli.
Ukishalaaniwa unakuwa mtu wa hasira. Ukishalaanika hakuna utakachofanya usifanikiwe. Lakini leo amebarikiwa. Mwanangu, nani amefanya haya?
Ni Bwana Yesu.
Sijawaweka ningeita hiki kikao nikae kwenye ndoa kusuluhisha ndoa, ningefanya hivi.
Kweli baba, ilikuwa nije kwako, ilikuwa nifikishe kwako, nifikishe kwako.
Angalia. Ulikuwa? Hebu ongea basi. Ulikuwa? Ufikishe kwangu.
Ndio.
Ikawaje hujafikisha kwangu mwanangu?
Ndio siku hiyo nilikuwa nasubiri subiri ndio ukaniona siku hiyo.
Umesema?
Tena baba, ulivyoniambia fanya
Nilipokuambia?
ulivyoniambia fanya hivi,
Hebu fanya basi, hebu shika basi. Nilipokuambia?
ulivyoniambia fanya hivi, yaani usiku huo kuamkia saa Ijumaa, yaani nilimfanyia hivi kweli.
Umeona nguvu ya kinabii? Wangapi wanakumbuka siku wakati namuona hapa? Umeona ulikuwepo? Nani alikuwepo siku hiyo wakati namwambia mfanye hivi? Kwa hiyo nataka mtu mwongeaji anayejua kueleza. Teddy ulikuwepo? Ulikuwepo? Nilimwambiaje mama?
Onyesha. Angalia, siko nyumbani kwa mtu. Wao usiku mwanamke anafanya mume wake, piga. Mimi niko hapa naona nyumbani wangu, fanya hivi. Usione umesahau shida yako. Nikwambiaje? Mungu nisaidie.
Ulimsimamisha ukamwambia mbona nakuona una hasira sana, hebu fanya hivi.
Hebu fanye. Naye akafanya.
Ndio.
Nilipokuambia ufanye hivyo ni kweli usiku ulikuwa?
Kabisa. Akawa anapigia simu, nikamsubiria wakati anapigia simu namfanyia
Piga simu mapozi wewe. Baba Elisha una mke. Haki yake. Ana mapozi ya hatari, alafu ana mapozi ya raha.
Nikamsubiria akamaliza, akapigia simu,
Yaani jamani nilikuwa anapiga simu. Umeona hii sura hii. Alafu
akamaliza kupiga simu, nikamsogelea, nikamwambia unasemaje? Eti ulikuwa unasemaje? Si ufanye kweli unipige.
eti katibu wangu wa mashemasi, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Hebu shwa. Kimbia basi. Eti mwanamke huyu mama K you got it. Unasemaje? Hebu ungefanyaje? Alafu tatizo liko nyumbani kwa mtu, mimi naonyesha nini? Madhabahu. Ungefanyaje eti? Ungepiga, ungefanya, ungekimbia.
Kwa sababu sasa hivi nimeokoka, napigia tu makelele.
Utakimbia. Mikono imeokoka eh?
Lakini zamani.
Na ndicho kilicho zamani. Ukamwambia, hebu nipige basi, fanya, usifanye kweli.
Nikamwambia si ufanye kweli unipige. Akawa anacheka. Na mimi nikaenda
Roho Mtakatifu.
nikakaa kitandani, nikasemaje, hivi ni akili yangu au?
Kuna sauti naisikia. Mungu ananiambia kuna watu unatakiwa uwavushe